Jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, ninakuita kwa ajili ya mtumishi wako. Wewe unamjua vyema e Bwana. Wewe unamjua kuliko vile anajifahamu yeye e Bwana. Kila vazi alilovalishwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, ninavua hilo vazi kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni vazi la kuonewa au kudharaulika, kama ni vazi la kukataliwa, ninavua hilo vazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu mtenda maajabu, ninakuita Bwana, maana leo ni ya kwake, leo ni ya kwake, leo ni ya kwake. Kamtendee Bwana. Sasa anahitaji la moyo wake, sasa anahitaji la moyo wake, sasa anahitaji la moyo wake, sasa anahitaji la moyo wake katika jina la Yesu. Akapokee sasa, akapokee sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama wako maadui wa sirini wanafanya vita na yeye, wanafanya vita na yeye, neno lako linasema uko upanga wako unaotembea wenyewe, huo upanga unaotembea wenyewe ukasambaratishe kila kazi ya shetani inayowinda maisha yake. Mahali alipokuwa amezuiliwa asizuiliwe tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali alipokuwa ameshikiliwa na adui asishikiliwe tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kamtendee kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe unaujua mwisho kabla ya mwanzo. Namleta mtumishi wako huyu mbele zako, ee Bwana Yesu Mwokozi, mfalme mkuu. Wewe unamfahamu vyema, ee Mungu. Wewe unajua haya anayoyapitia, ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo umemleta jioni ya leo kwenye ibada hii ili kile ambacho Mungu unataka ukamfungue, Baba akafunguliwe katika hicho kwa jina la Yesu. Takasa maisha yake e Bwana, namwombea maisha marefu, namwombea neema yako e Bwana. Kampe kung'aa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kampe kung'aa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kampe kung'aa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kila mipango ya adui ikafutike, ikatoweke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu kamtendee sasa hitaji lake. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hakuna aliye Mungu kama wewe, hakuna aliye Mungu popote kama wewe. Tumekuamini kwa mambo yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, kila vazi aliyovalishwa na adui ninang'oa hiyo vazi kwa jina la Yesu. Vazi la namna yote na kipepo ninang'oa kwa jina la Yesu aliye hai, ninang'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyemshikilia huyu, wewe uliyemshikilia huyu, wewe unayemtesa huyu, ninatangaza mwisho leo, ninatangaza mwisho leo, ninatangaza mwisho leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza mwisho, mwisho wa vifungo vya kipepo, mwisho wa vifungo vya kipepo, mwisho wa vifungo vya kipepo katika jina la Yesu Kristo. Kila anayemtesa, kila anayemtesa, kila anayemtesa, moto wa Mungu, moto wa Mungu utampiga adui huyo katika jina la Yesu Kristo. Mnayefuatilia maisha ya huyu, mnayemtesa, mnayemtesa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mwachie leo, mwachie, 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 kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunamkomboa, tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamtoa kwenye mashimo, tunamtoa kwenye makaburi, tunamtoa kwenye majeneza ya wachawi, majeneza ya waganga, majeneza ya washirikina, wakuu wa anga, wakuu wa giza, mawakala wa shetani wa kila namna, tunamtoa huko kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Katika tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika, hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila mipango ya adui kwenye ulimwengu wa roho, kila mipango ya maadui zake kwenye ulimwengu wa roho, ninaifuta leo kwa jina la Yesu. Mishale yote ya mwovu shetani, hiyo mishale, hiyo mishale, hiyo mishale, naichomoa kwake kwa jina la Yesu aliye hai, naichomoa kwake kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vazi ambalo adui amemvalisha, kila vazi ambalo adui amemvalisha, ninamvua hilo vazi kwa jina la Yesu. Vazi la kukataliwa, vazi la kuonewa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu mtenda maajabu, Bwana Yesu mtenda miujiza, wewe unautangaza mwisho kabla ya mwanzo. Wewe Tangaza mwisho kabla ya mwanzo katika jina la Yesu Kristo. Kila kalenda ya kichawi juu ya binti huyu, kalenda ya wachawi, waganga, washirikina, kalenda ya wakuu wa giza, maajenti wa shetani wa kila namna, hizo kalenda nazifuta kwa jina la Yesu. Hizo kalenda nazifuta kwa jina la Yesu. Hizo kalenda nazifuta kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatangaza ushindi wake. Tunatangaza ushindi wake, kufunguliwa kwake katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu kamkumbuke huyu. Bwana Yesu kamkumbuke huyu. Bwana Yesu kamkumbuke huyu. Bwana Yesu kamkumbuke huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno lako linasema katika Yeremia 16:31, zuia macho yako silie, maana kazi yako itapata thawabu. Mungu Baba yawe ni majira yake kwa ajili ya hitaji la moyo wake. Bwana Yesu kamtendee. Bwana Yesu usimpite. Namleta mtumishi wako mbele zako e Bwana. Wewe unamjua vyema kuliko hata vile ambavyo yeye anajifahamu. Ninamwombea neema yako katika jina la Yesu. Kama kuna ile ya shetani yoyote, mishale ya adui shetani, ninaing'oa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaing'oa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Katika hitaji la moyo wake e Bwana, kiu ya moyo wake e Mungu, akuone katika hiyo kwa jina la Yesu. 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 Kila vitisho vya shetani vikatoke kwa jina la Yesu. Roho za mauti za kila namna zikatoke kwa jina la Yesu. Yesu mtenda maajabu. Kalenda ya kichawi ya kiganga tunaifuta kwa jina la Yesu. Tunaifuta kwa jina la Yesu. Tunaiondosha kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Yesu kamtendee sawa na mahitaji yake. Bwana Yesu kamtendee kwa jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, katika jina la Yesu, hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila mapando ya shetani yanayowinda maisha ya mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayo mapando ya shetani nayang'oa kwa jina la Yesu, nayang'oa kwa jina la Yesu. Kila mipango ya siri ya wachawi, mipango ya siri ya waganga, kalenda za kichawi za kiganga, nazibadilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Kalenda za washirikina, wakuu wa anga, wakuu wa giza, kila maadui wanaowinda chochote kwenye maisha yake, ninafuta mipango yao kwa jina la Yesu. Baba, kampe kung'aa kwenye ulimwengu wa roho, sawa na mahitaji yake akapokee, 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 sawa na mahitaji yake akapokee. Mshikilieni, mshikilieni. Sawa na mahitaji yake akapokee, sawa na mahitaji yake akapokee, sawa na mahitaji yake akapokee. Wewe unayemtesa huyu, wewe unayemtesa huyu, wewe unayemtesa huyu, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Wewe unayemtesa huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ya agano jipya, damu ya Yesu ya agano jipya, damu ya Yesu ya agano jipya. Wewe mwachie, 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 achia mwili wake, achia mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Mishale ya shetani na kila nguvu za giza alizowekewa ninazing'oa kwa jina la Yesu, ninazing'oa tumboni kwa jina la Yesu, ninazing'oa kwa jina la Yesu, ninazing'oa kwa jina la Yesu. Chochote alichowekewa na maadui kwenye ulimwengu wa roho, wawe ni wachawi, waganga, mliotamka ramli mlioipanga, viapo mlichokifanya kwa ajili ya huyu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninaharibu mipango yenu, ninaharibu mipango yenu katika jina la Yesu aliye hai. Chochote cha siri, ninafungua kamba aliyofungwa, kamba aliyofungwa na wachawi, kamba aliyofungwa kwa ajili ya uzao, kamba aliyofungwa kwa ajili ya uchumi, kamba aliyofungwa kwa ajili ya afya yake.
Naikata kwa jina la Yesu. Yesu. Kwenye tumbo
Ninafungua hiyo kamba ya kichawi kwa jina la Yesu. Ninafungua hiyo kamba ya kichawi kwa jina la Yesu. Ninafungua hiyo kamba ya kichawi kwa jina la Yesu. Chochote alichofungwa, ninafungua mafundo ya wachawi, ninapasua mafundo ya wachawi, ninapasua mafundo ya wachawi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe uliyemshikilia mtu huyu, mwachie leo kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika, hakuna aliyekufuata wewe akabaki kama alivyo. Ninamleta mbele zako mtumishi wako huyu, e Bwana Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo, kila kalenda ya kichawi ya kiganga juu ya maisha yake ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote ambapo kuna maneno yaliyonenwa kinyume chake, ninayakusanya yote, ninayachoma moto kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kile ambacho kimeshikilia popote kwenye maisha yake ambacho si cha kwako, kikatoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Mungu Baba, naomba ukamshindie kila vita anayopigana. Mshindie vita dhidi ya wachawi, waganga, washirikina, mizimu ya ukoo, kila mipango ya agent shetani katoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe una kalenda njema kwa ajili yako, na ita hiyo ikatimie kwenye maisha yako kwenye maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu mtenda maajabu, kamtendee. Kama kuna vazi adui amemvalisha, ninavua vazi kwenye ulimwengu wa roho ambao ni la adui kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu mtenda maajabu, kamtetee, kamtetee, kamtetee Bwana. Najua ni majira yake haya kwa kusudi lako. Mungu kamtendee kwa jina la Yesu. Kila hitaji la moyo wake apokee kwa jina la Yesu aliye hai. Nakushukuru Bwana Yesu, umetenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu rudia maneno haya. Sema, e Mungu Baba, niko mbele zako, naomba unisaidie kuelewa kile unachosema na mimi kwa ajili ya majira yangu yaliyo kwenye kusudi lako.
Ee Mungu Baba, niko mbele zako, naomba unisaidie kuelewa kile unachosema nami kwa ajili ya majira yaliyo kwenye kusudi lako.
E Mungu Baba, pigana nao wanaopigana nami kwenye ulimwengu wa roho.
Ee Mungu Baba, pigana nao wanaopigana nami kwenye ulimwengu wa roho.
E Mungu Baba, neno lako linasema katika Zaburi
Ee Mungu Baba, neno lako linasema katika Zaburi
49:78 kwamba jeshi la malaika wapelekao mabaya.
kwamba jeshi la malaika
E Mungu Baba, naomba jeshi la malaika wako wapelekao mabaya wapeleke mabaya kwa maadui wa kutoka kuzimu kwenye ulimwengu wa roho wanaofuatilia chochote kwenye maisha yangu. Kama kuna adui anafuatilia uhai, anafuatilia afya, anafuatilia ndoa, anafuatilia kibali, anafuatilia uchumi, anafuatilia lolote kwenye maisha yangu, huyo adui apelekewe mabaya na malaika wa Mungu kama neno la Mungu linavyosema katika jina la Yesu Kristo. E Mungu Baba, neno lako linasema Musa alipokuwa anashuka kutoka mlima Sinai alikuwa anang'aa kama jua uso wake. E Mungu Baba, nimekukaribia wewe kupitia ibada hii, kupitia maisha yangu, ninaomba sasa nikang'ae kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu aliye hai. Kama kuna adui anapanga kunyamazisha, hatafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Mungu kanilinde, nikapokee kile ulichosema na mimi, nikapokee ahadi yako, nikapokee sasa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi yako. Amina. Mungu awabariki sana.